Kwa nini vifo, magonjwa yasiyotibika na majanga, maradhi juu ya wanadamu katika dunia yetu? Hebu fatana nami nikujuze. Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba ili ateseke, bali hawe na furaha ndani ya bustani ya Edeni, ili hawe na furaha na tabasamu pasipo maradhi ya mwili wala majanga. Mpango huu uliisha baada ya Adamu na Hawa kuvunja sheria ya Mungu ndani ya Edeni. Mwanzo 3 aya yake ya 17, Mungu akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongomano na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Matunda ya laana duniani ni vurugu, vifo, magonjwa, ajali na mahangaiko. Hata baada ya laana kuingia duniani, Mungu hakukomesha upendo wake kwetu, bali alimtoa mwanawe ili atuokoe na dunia hii yenye laana. Yohana 3 aya yake ya 16. Tangu dhambi kuingia duniani, Kristo amekuwa akiongoza hatua za mwanadamu akisema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna mtu atakayefika kwa Baba asiponiamini. Yohana 14 aya yake ni ya 6. Swali: kwa nini tunashuhudia maovu na uasi dhidi ya mwanadamu ikiwa Kristo anatuongoza? Jibu: Yesu anasema mkinipenda mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa, laana na upanga inakuja juu yenu. Isaya 1
Mstari wake wa 19.
Wanadamu wameacha kumsikiliza Bwana wa amani na kusikiliza Bwana wa uharibifu. Tumeshuhudia maovu haya yote kwa sababu ya kumpa shetani nafasi. Wanadamu wameacha neno la Mungu na kufata maneno ya shetani. Mavazi yao na tabia yao ni ushahidi tosha kwamba wamemwacha Mungu. Jinsi wanavyokula na majivuno na kuacha neno la Mungu, wamestahili kuyapata yanayotendeka sasa hivi juu ya dunia. Mwanzo 6 yake ya 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mstari wake ni wa 5. Bwana akaona kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kumfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana na akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Dunia hii itaendelea kupata mabaya hadi mwisho wake. Mithali 1 mstari wake wa 23 hadi 32 inasema, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu.
na kuwajulisha maneno yangu. Kwa kuwa nimeita nanyi mmekataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebadilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo mtakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii, wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa yangu, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Hawakukubali shauri yangu, hawakukubali shauri langu, wala wakayadharau maonyo yangu siku zote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia zao. Sasa hivi dunia inapopatwa na majanga na magonjwa yasiyokuwa na dawa, Mungu anatucheka. Ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana na kuungana na kikundi cha Bwana kitakachohifadhiwa kipindi cha mapigo saba. Ufunuo 16 aya yake ya kwanza hadi 13. Unapatikana katika kikundi gani? Katika kikundi ya umati ukubwa utakaoelekea motoni, hao katika kikundi ambacho kitachagua kupita njia nyembamba ambacho kitakachohifadhiwa kama vile Mungu alivyowahifadhi wana wa Israeli. Ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, uamuzi ni wako. Ukiamua vibaya, basi tarajia kuvuna mabaya, na ukiamua vyema, tarajia kuvuna mema. Umekuwa nami mtumishi wako Isaac Deme. Tupatane tena kwa kipindi kijacho. Mungu akujalie na atupe imani tunapomngojea kurudi mara ya pili. Asanteni.